Haya, Mheshimiwa Rais wangu William Ruto, mimi ndio yule anaitwa Okong'o Omogeni. Mimi ndio yule senator wa kaunti ya Nyamira. Na mimi nikizungumza nazungumza kwa niaba ya watu wa kaunti yangu ya Nyamira. Sasa hivi nikizungumza nazungumza kutoka Ting'a constituency ya West Mugirango. Na niko na watu wangu hapa. Na ile lugha nazungumza ni lugha ya watu wa Nyamira. Mheshimiwa Rais, hapa leo tuko na wakulima wa chai. Wewe ulipochukua uongozi ulituambia kwamba utasaidia mkulima atapata pesa kwa mfuko. Lakini nimekizungumza leo, bonus ya mkulima umetuma shilingi 12. Mnakubaliana na hiyo? Mnakubaliana na hiyo? Na mimi Rais, wacha nikwambie, mimi nazungumza lugha ya wananchi hapa. Wananchi hawataki hiyo vitu unatupangia tunaleta hapa empowerment ya shilingi 64. Kitu mkulima wa Nyamira anataka ni bonus yake ikuje shilingi 50 kwenda juu. Wale wengine wanakufuata kwa sababu ya tumbo yao. Kweli au si kweli? Na ile hizi sera zako umeleta hazijasaidia wananchi. Wakienda kwa hospitali SHA haifanyi. SHA inafanya ama haifanyi? Inafanya haifanyi? Na juzi juzi wewe tumeona unatangaza kwamba umefungua miradi ya barabara, na kaunti yetu ya Nyamira haijawekwa hata kilomita 1. Hakuna vile utakuja hapa kutuomba kura na unataka kutunyanyasa. Utakuja kutuomba kura na unatunyanyasa wewe rais. Nyamira mnasemaje? Nyamira mnasemaje? Ndio maana sisi kama wakazi wa kaunti ya Nyamira tumesema kwamba rais wakichaguliwa, ukikuja na sera mbaya ambayo inaumiza mwananchi, unaenda nyumbani one. Rais Edgar Lungu kule Zambia aliposhindwa kulinda mkulima kule Zambia, alitumwa nyumbani one time. George Weah kule Liberia alipewa uongozi, uchumi ilipokuzoroteka alienda nyumbani one. Juzi kule Malawi, huyo rais ambao alipewa uongozi na akashinda.